Habarini ndugu zangu, leo nawaletea habari nzito sana. Sababu ya wasanii kujirekodi video za utupu. Hili limekuwa gumzo sana takribani huu muda mfupi. Niende moja kwa moja kwenye point. Nitaanza kwa kuelezea sababu zifuatazo. Ningeomba unisikilize kwa umakini sana. Kwanza, sote tunajua dunia imefika ukingoni. Haya mambo yote yanayotokea saizi yalishatabiriwa toka zamani kwenye Biblia na vitabu vingine vya dini. Basi pointi inamaanisha ni mpango wa shetani kuona haya mambo yakitokea na kuhalalisha. Sababu ya pili, huu ni ushamba wa kushobokea mitandao ya kijamii. Wasanii wengi au watu wengi wanadhani kukaa uchi au kujirekodi video za utupu ni sifa, lakini imekuwa tofauti sana. Huu ni ujinga, kwani ni kudhalalisha nchi, kudhalalisha jinsia mbili kati ya kiume au ya kike. Jambo linataka kuwa na mvumo kuona la kawaida, lakini ni upumbavu na halina maadili yoyote tofauti na kupotesha umma au jamii. Tatu, wasanii wengi wanadhani kujirekodi video za uchi au za utupu ni sehemu ya kazi au kujipatia umaarufu, lakini hakuna umaarufu wowote wala sifa yoyote ile tofauti na kuchukuliwa muonekano tofauti na jamii inayowazunguka. Hakuna jamii yoyote ile ambayo inasapoti pornografia au video za utupu, kwani kwa sasa kwa jamii ya Afrika hili jambo haya mambo yanapewa sura tofauti na wenzetu ughaibuni. Sababu ya nne, pointi ya nne kwamba ina uzito kidogo, hizi video au picha za utupu zinazovuma zinatokana na shinikizo la watu au jamii ya watu fulani. Nasema hivi kwa sababu kuna biashara nyingi zinaenea sana za pornografia, hivyo husababisha au kupelekea kujirekodi kwa shinikizo la kukuza biashara zao. Naanza na Amberruty. Hawa ukiangalia video za walizozisambaza, naweza kusema kwa uchunguzi uliobainika kwa wazo la haraka haraka na ni kwamba hizi video zimesababishwa na makusudi. Nasema hivi kwa sababu ukifuatilia Amberruty hapo nyuma, awali amekuwa akiposti picha za utupu kabla ya kuanza kuvujisha video za live vile. Picha ambazo zilikuwa ni za utupu kabisa. Baada ya hapo akaanza kujirekodi video na mwishowe kutoa picha au video za kinyume na maumbile hadharani. Ukija kwa Sanchi au Sanchoka maarufu kama Sanchiwolrd, hawa wanafanya makusudi na kwa haraka haraka wanashinikiza wanunuzi au wauzaji wa video za utupu kuzinunua au kusapoti kazi zao. Ukiziangalia kwa umakini picha za Sanchiwolrd utagundua na maanisha nini. Picha zake au picha za Sanchi zinaonyesha live kuwa wanahusika na sakata zima la kucheza na kusambaza live matukio ya kibiashara ya ngono. Japokuwa kuna wasanii au watu maarufu bado hawajaweka wazi kazi zao za kibiashara za ngono, lakini kwa haraka haraka tunaweza tukagundua kwamba vitu vinafanya kwa makusudi na wanahusika katika biashara hizo za ngono. Ukija kwa Verasidika, naye anajihusisha na matukio ya biashara za ngono kwa kuwa huwa anacheza video za pornografia, na hii inathibitishwa kutokana na matamasha ambayo huyafanya katika makumbi makubwa maarufu sana katika nchi za kitajiri sana kama vile Dubai na kadhalika. Haya mambo yanasikitisha kwa sababu hii biashara ya ngono inaonekana kushika sehemu kubwa sana katika jamii zetu na dunia tunayoishi sana sana ya Afrika. Hili jambo linapewa sura tofauti na wenzetu kwa nchi kama Marekani. Ni nchi ambayo imehalalisha hizi biashara za ngono ambayo zipo website zao maalum kwa hizi kazi na tayari zina wafuasi wengi sana. Kwa Marekani, hii biashara ya ngono ndio biashara inayoingiza pesa kuliko biashara yoyote ile, na inasidikika kuwa kwa siku Marekani huingiza sio chini ya zaidi ya bilioni 30 za Kitanzania, kwa sababu wanauza sana hizi kazi zao.
Dunia kote, na pia wanapata wageni wengi sana kwenye website zao na huuza sana zaidi ya milioni 20 kwa siku. Hii ndiyo dunia tunayoishi ambayo ina visa na mikasa mingi sana, hususan ili jambo la pornografia linataka kushika nafasi na sehemu kubwa sana kuliko tukio lolote lile, kwa sababu wanaoeneza haya mambo ni watu tunaowaamini kwenye jamii kuwa wanaweza kuwa ni mfano bora, kumbe wenyewe ndio wa kwanza kuharibu na kusababisha mmomonyoko wa maadili. Tujihadhari na tuwe makini sana na haya mambo, kwani tunapoteza na tunapoteza kizazi na kuharibika sana katika kizazi hiki sana cha leo na kinachokuja, maana vitu watavikuta na kuvifanya vya kawaida, kumbe ndo mwanzo wa kupoteza kizazi bora na kupata vizazi visivyokuwa na aibu wala hofu ya Mungu wala hofu ya wazazi. Ili uendelee kupata habari za matukio mbalimbali kila siku, hakikisha una subscribe kwa kubonyeza alama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Utakuwa wa kwanza kupata hizi habari pindi tutakapokuwa tunaziweka au tunaziachia kila siku. Kama una chochote unaweza ukaachia comment chini ya video hii, bila kusahau kulike, kushare. Asanteni sana.